Wapendwa wana taifa la Mungu, ni siku nyingine tena tunawaleteni na kuwashirikisheni tafakari ya neno la Mungu. Kama kawaida, Mungu tunajiweka mikononi mwako, tunaomba Roho Mtakatifu atuongoze tuweze kukutafakari wewe, neno lako wewe, neno ambalo linatusaidia katika maisha yetu. Lakini wabariki pia wale watu wote wanaokusikiliza kupitia neno hili takatifu, waweze kuguswa na waendelee kuyatawala maisha yao kwa Kristo Bwana wetu. Wapendwa, baada ya sala hii fupi, niwakaribishe kwa tafakari hii ya neno la Mungu, ambazo tafakari hizi tumekuwa tukiendelea nazo kwa muda, na leo tutafakari juu ya sherehe ya Kristo Mfalme. Hii ni sherehe ambayo huwa inawekwa au tunaiadhimisha ikiwa ndiyo Jumapili ya mwisho kabisa ya mwaka wa liturujia, na sasa hivi tuko takriban mwisho wa mwaka huu wa liturujia. Kwa hiyo Jumapili ya 33 ya mwaka inapoisha, Jumapili au Dominika ya 34 huwa ndiyo Dominika ya Kristo Mfalme. Lakini pengine tunaposema Yesu Kristo Mfalme, tunaadhimisha sherehe yake. Kabla pengine ya kwenda mbali, ningependa nikushirikishe kwa ufupi, dakika chache, juu ya neno mfalme, au tunaposema mtu huyu ni mfalme, maana yake nini? Au katika dunia ya leo tuna wafalme eh? Nasema hivi kwa sababu miaka kama moja miwili iliyopita nilikuwa naadhimisha misa, nikawauliza watoto mfalme ni nini maana yake. Walihangaika sana, lakini pengine hata sisi wazima ningeuliza swali, nitajie wafalme unaowafahamu ambao walishapita au ambao sasa hivi wapo katika ulimwengu wetu, pengine tungelihangaika. Na ni kwa sababu kwamba moja kubwa sababu ni kwamba wafalme ni kama ni kitu ambacho taratibu kimeisha kwenye nchi nyingi, tena sana niseme taratibu kimeisha katika nchi nyingi, lakini zipo nchi ambazo vile vile zina ufalme. Sasa tuanze kwanza, mfalme ni mtu gani? Mfalme kwa maneno rahisi naweza nikasema ni mtawala, ni mtawala wa eneo fulani, na eneo hilo utakuta kwa mfano hasa utakuta ilikuwa ni kama nchi, mkuu wa nchi labda eneo fulani, na huyo mfalme ni mwenye nguvu sana. Na kwa mfano kama kwetu Tanzania, kwa vile tumetawaliwa na Uingereza wakati wa ukoloni kwa kipindi fulani, Uingereza imekuwa chini ya ufalme kwa karne za kutosha sasa, na bado ni moja ya nchi mojawapo ambayo bado wanatumia mfalme. Mfano tukipita tu kwa haraka haraka, kwa mfano sasa hivi Uingereza wana mfalme ambaye ni Mfalme Charles wa tatu, ndiye mfalme wa sasa. Kabla yake miaka michache iliyopita alikuwa mama yake ndiye alikuwa ni queen au malkia kwa Kiswahili, na malkia huyu amekuwepo madarakani kwa zaidi ya miaka 50. Na kwa nchi kama Uingereza mfalme ni mkuu wa nchi, lakini shughuli nzima za kiserikali na kadhalika, anayekuwa mkuu wa serikali anakuwa ni waziri mkuu. Hiyo ni mfano nchi ya Uingereza. Na nchi ya Uingereza hiyo, huyo mfalme kwa mfano Mfalme Charles wa tatu sasa hivi kimsingi ndiye mkuu vile vile wa taifa la Canada, Australia na baadhi ya nchi za Jumuiya ya Madola, baadhi naona, lakini na uhakika kabisa Uingereza hiyo, Canada, Australia. Lakini sasa nchi kama Canada hizi nani Australia zina mawaziri wakuu. Na hii ni kutokana na sababu za kihistoria. Lakini ipo nchi nyingine ambayo kwa mfano ina mfalme, mfano Japan. Japan mojawapo ya nchi ambayo kwa muda mrefu imekuwa ina ufalme, lakini baada ya sasa utaratibu huu wa kuwa na viongozi wa serikali, sasa hivi mkuu wa serikali ni waziri mkuu Uingereza. Lakini kwa sasa Mfano sasa hivi Japani, mfalme anaitwa Naruhito, ndiye mfalme wa sasa wa Japani. Lakini kuna nchi kwa mfano Saudi Arabia, mfalme Salman bin Abdul Aziz Al Saud ni kiongozi wa kifalme wa Saudi Arabia na ana nguvu sana huyu kabisa. Tena ni kabisa serikali iko chini yake na ni mkuu wa nchi kabisa. Tena kwa Saudi Arabia ni tofauti na Uingereza. Yeye ni kila kitu mfalme huyu, serikali na taifa kwa ujumla. Lakini kuna Swaziland, mfalme Mswati wa tatu, Swaziland ambayo iko huko eneo la Afrika ya Kusini, ndiye anayesimamia nchi kama mfalme wa pekee wa kifalme wa Kiafrika huko mfano huko. Lakini vile tuna nchi nyingine ya Afrika, Morocco, mfalme Mohamed wa sita ndiyo kiongozi wa kifalme wa Morocco. Lakini Thailand Asia kule, mfalme Maha Vajiralongkorn mfalme wa sasa wa Thailand. Norway kuna mfalme Harald wa tano na kadhalika na kadhalika, wako wengine. Hao ni wafalme, ni watu wenye nguvu. Lakini nchi kwa mfano hizi hasa ambazo sio za Kiarabu, mfano unakuta wenyewe ni mkuu wa taifa, alafu uongozi wa kila siku unakuta ni mawaziri wakuu. Sasa hawa ni wafalme. Kwa nchi yetu kama Tanzania hatukuwahi kuwa na mfalme, naweza nikasema, ila tuliwahi kutumia watemi. Ndiyo maana utafuta kwa mfano watemi au machifu walikuwa na nguvu. Tunaweza tukasema kama walikuwa na maelekeo ya kuwa kama wafalme katika eneo lao fulani, eneo husika, japo hatukutumia neno mfalme. Ndio maana utafuta kama Tabora tulikuwa na nani, Mtemi Mirambo, Isike hao akina Mkwawa, Chifu Rumanyika wa Karagwe. Huko Uganda walikuwepo akina Kabarega, tena Buganda kule kuna Kabaka. Ya zilikuwa ni kama tukaziita kama falme, lakini walikuwa wanatumia maneno tofauti. Kwa hiyo kama unaweza tukasema kwamba ndio hao wafalme. Sasa tubaki kwenye neno falme. Sasa neno mfalme, tunaposherehekea hii sherehe ya Yesu Kristo mfalme, pengine nianze kabisa kwa mbali kidogo. Hii sherehe ilianzishwa Yesu Kristo mfalme mwaka 1925 na Papa Pio wa 11. Lakini kabla sijaeleza kwa nini alianzisha, naweza nikasema kwamba Biblia, kwa wewe unayependa kujifunza Biblia, vipo vifungu kadhaa na tutaona vichache ambapo Yesu Kristo kabisa anaonekana kama mfalme, japo ni mfalme wa kiroho, sio mfalme wa kidunia kama hawa wengine. Mfano katika Agano Jipya, Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 2, tunasoma hivi: yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hili ni tamko la mamajusi walipokuja kumtafuta Yesu akiwa mtoto mchanga ndiye amezaliwa, wakimtambua kama mfalme wa Wayahudi, Mathayo 2:2. Lakini ukisoma pia Mathayo 21 aya ya 5 tunasoma hivi: mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, amepanda punda, mwana punda, mzao wa mnyama aliye na mzigo. Huu ni utimilifu wa unabii wa kuingia Yerusalemu kama mfalme, ile siku ya matawi alipokuwa anaingia Yerusalemu na kadhalika, anapokelewa na watu. Lakini utabiri ambao tunaukuta kitabu cha Zekaria sura ya 9 aya ya 9 katika Agano la Kale. Lakini ukisoma tena Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 3 tunasoma hivi: Pilato akamuuliza akasema, wewe ndiye mfalme wa Yahudi? Akamjibu, maana yake Yesu akasema, wewe wasema. Unaona, wewe wasema kwamba mimi ni mfalme wa Yahudi. Kumbe Yesu anakiri kwamba yeye ndiye mfalme mbele ya Pilato. Twende Injili ya Yohane sura ya 18 aya ya 36 mpaka 37. Yesu akajibu, ufalme wangu si wa ulimwengu huu.
Alafu kuna maneno kadhaa pale. Kwa hiyo mimi nimezaliwa na kwa ajili ya hayo nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Kumbe Yesu anafafanua kabisa kuwa ufalme wake ni wa kiroho, si wa kidunia. Iko wazi kabisa. Lakini ukienda kitabu cha Ufunuo, pengine tumalizie na kitabu hiki, vipo vifungu vingi. Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 aya ya 16 tunasoma hivi: naye ana jina limeandikwa katika vazi lake, katika paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Huu ni ufunuo wa utukufu wa Yesu akiwa mfalme wa mwisho mwenye mamlaka yote. Lakini hata Agano la Kale, Isaya 9:6 mpaka 7 unaweza ukasoma, Zaburi 2:6, Zekaria 9:9 ambayo nimeisha igusia. Yote haya yanaonyesha Yesu kama mfalme. Kwa hiyo wapendwa, nimeona nikupitishe kwa hivi vifungu vichache kama kushirikishana elimu ya Biblia, elimu ya kimungu, kuonyesha kwamba kweli Yesu katika Biblia ni mfalme. Sasa twende moja kwa moja sasa kwenye sherehe ambayo sasa ndiyo ya sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo mfalme. Kama nilivyosema, sherehe hii ilianzishwa mwaka 1925 na Baba Mtakatifu wakati huo Pio wa 11, na alianzisha sherehe hii pamoja na vifungu tulivyosoma katika Biblia, na watu walikuwa wanamjua kwamba Yesu Kristo ni mfalme, lakini hasa alianzisha sherehe hii kwa sababu ya kadhaa zilizokuwepo miaka ile ya mwaka ya 1920 na kuendelea. Ikumbuke kwamba mnakumbuka katika historia kulikuwa na vita kuu ya kwanza ya dunia ambayo ilikuwa tangu mwaka 1914 mpaka 1918. Baada ya vita hiyo kulikuwa na wimbi kabisa lililoshuhudia kupungua kwa imani ya watu kwa Mungu na kuongezeka kwa itikadi zilizokuwa zinakanusha masuala ya dini. Mataifa mengi mfano kule Ulaya yalianza kumuondoa Mwenyezi Mungu katika maisha yao ya kila siku. Pamoja na kwamba dini ilikuwepo, lakini baadhi ya mataifa ilikuwa shida. Na hapo ndio tunaweza tukatumia neno zuri sana, watu walianza kuishi maisha ya kisekulale, maisha ambayo Mungu ni kama hawamtambui, hawataki kumuongelea sana sana, au kwa neno rahisi secularism, ambao secularism au sekulale ndio umeongezeka sana nchi za Ulaya. Ndio maana kwa baadhi yenu ambao mmeshaenda Ulaya unakuta kuna makanisa ya zamani yamejengwa mazuri, lakini unakuta wazee kama 10 20 ndio wanakuja kusali pale kanisani siku mfano ya Jumapili. Kwa miaka ya 1920 na baada ya vita ya kwanza ya dunia ya 1918, mambo ya kidini yalianza kuzorota, watu wakaanza kumuondoa Mungu taratibu katika maisha yao. Lakini kitu cha pili kilichompelekea Papa Pio wa 11 kingine kilikuwa nani? Kuharibika kwa maadili ya kijamii. Unajua kwa muda mrefu tukae tukijua kwamba Ulaya ilianza kuinjilishwa tangu karne ya kwanza, wamisionari kutoka kwanza, baadhi ya mitume walienda wengine baadhi ya nchi za Ulaya toka karne ya kwanza na kuendelea. Ulaya ilianza kupata uinjilishaji. Akina Petro, akina Paulo walishafika nchi maeneo ya Roma, Italia kule wakimhubiri Kristo. Kwa hiyo wamekuwa na mpaka mwaka 1920 hapo wazungu wale wa kule baadhi ya nchi za Ulaya walishafikisha miaka 1000 ya dini, lakini baada ya vita hiyo na hali ya dunia ilivyokuwa, kulikuwa na uharibifu mkubwa maadili ya kimaadili katika jamii, na watu waliona maadili tena ya Kristo hakuna. Wakati Ukristo ndio umewaletea mambo haya yote. Lakini vile vile katika baadhi ya nchi za Ulaya au kwa tena hata na Urusi, mnakumbuka Urusi kulitokea mapinduzi kule. Vile bwana, kulikuwa na bwana mmoja aliongoza mapinduzi ya Urusi, alikuwa anaitwa Bolshevik mwaka 1917. Na Urusi ikaanza kuingia chini ya mfumo wa kikomunisti. Dini ilikuwa imewekwa pembeni kabisa.
Hata nchi za Italia madikteta wale wakaibuka kina Mussolini na kadhalika na kadhalika. Dini ilianza kuwekwa pembeni na hata masuala ya kimaadili. Kwa hiyo unaweza ukaona hali ilikuwa ni mbaya, lakini kuna sababu nyingine katika muktadha huo niliyoueleza, hata mamlaka za kidini zilikuwa zitambuliwi, yaani zikaanza kushuka kutambuliwa. Tukikumbuka kwamba mfano papa upapa au papa ilikuwa na nguvu sana, papa akiongea nasikilizwa sana, watu wakaanza kuhoji mamlaka ya papa, basi huyu ni kiongozi, mambo ya dini sasa wameweka pembeni, na mwenyewe kumsikiliza ikawa sasa ni kama baadhi ya watu wala hawana mwamko tena na kadhalika. Sasa katika hali hiyo ndiyo Baba Mtakatifu Pio wa 11 akaanzisha sherehe ya Kristo Mfalme, kwamba Kristo pamoja na wafalme tunaoweza kuwa nao wa kidunia, Yesu kama tulivyosikia kwenye Biblia ndiye mfalme. Yesu ayatawale maisha yetu, Yesu awe kiongozi wetu, Yesu ndiye awe mfalme wa kweli kweli. Hawa wafalme tunaoweza kuwa nao katika nchi zetu, au ufalme ambao tunaweza tukauona kwamba kwetu huu ni ufalme, hayo yote yatapita, lakini ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo hautapita. Kwa hiyo akasema sasa ianzishwe sherehe kila mwaka iwe inaadhimishwa, na hiyo sherehe itusaidie kukumbuka mambo hayo, kutukumbusha. Na mnajua tunapokuwa na kumbukumbu, hata zingelikuwa sherehe za kawaida, mfano sherehe ya kukumbuka kupata uhuru Tanganyika, mfano mwaka 1961, inatukumbusha watu wataongea, watatoa hotuba, kumbe tulipata uhuru mwaka huu, au sherehe ya kuwakumbuka mashujaa. Sasa na hii katika kidini, ndiyo maana kama sherehe ya Kristo Mfalme tunayokuwa nayo kila mwaka Jumapili ya mwisho inazidi kutukumbusha hayo yote. Kwa ndio sababu zilizopelekea Papa ataje sherehe au aanze sherehe ya Kristo Mfalme. Lakini pengine tujue pia, tunaweza tukajiuliza hivi hayo yaliyosababisha Papa atangaze sherehe ya Kristo Mfalme kama nilivyotaja hizo sababu bado yapo? Ni kweli bado yapo mpaka leo. Mfano huu usekulale tena ndio umeongezeka nchi za Ulaya, hata nchini kwetu kwenye nchi za Kiafrika. Nakumbuka mfano Ulaya, wakati Jumuiya ya Ulaya, European Union, Jumuiya ya Ulaya ilipokuwa inatengeneza katiba yake, walikujitahidi kwamba neno Mungu lisitajwe. Na wakati huo Papa Yohane Paulo wa Pili, nakumbuka aliwaambia akasema, ninyi wakuu wa nchi, serikali za Ulaya mnaotengeneza huu umoja wa Ulaya, mnapenda kwamba neno Mungu lisitajwe kwenye katiba yenu, mkisema kwamba wale ambao hawamwabudu Mungu au ambao hawana mwelekeo na mambo ya kidini, eti ni kama tutakuwa tunawakera. Akasema mtambue kwamba huyu Mungu na maadili ya Kristo ndiye ameiwezesha Ulaya hii kuwepo hapo ilipo. Aliwakumbusha, naona japo basi hawakuyazingatia sana. Kwa ndio maana unapoona baadhi ya nchi kwenye bunge, mfano kama Tanzania, namshukuru Mungu, bunge linapoanza kunakuwa na dua, kunakuwa na sala na Mungu anatajwa. Ni kitu kizuri sana. Ili bunge la Tanzania nafahamu kwamba kweli Mungu yupo. Lakini sasa ukiangalia katika nchi zetu, hata Tanzania hapa au nchi zingine, tena Ulaya ndio basi afadhali tena ya Marekani. Marekani mimi nadhani nimeenda mara chache kule, lakini nadhani ukiangalia hata kwenye vyombo vya habari imani ipo ikilinganisha na Ulaya. Ulaya hali ni mbaya sana ya kiimani. Lakini Tanzania, fikiria wewe kwa mfano unayenisikiliza kwenye parokia yako, waamini wanaosali Jumapili, unaweza kukuta ni robo au nusu ya Wakatoliki au Wakristo ambao wanapaswa kuja kanisani. Watu Jumapili wengine wanafungua maduka, wengine wanalala, wanapumzika. Basi Mungu anaanza kumweka pembeni. Ndio usekulale huo, kuona kwamba Mungu na hayupo katika maisha yangu, anisaidii chote, mimi naweza nikafanya kila kitu na maisha yangu yakaende. Ni kishawishi kimoja kikubwa sana, na hali hiyo inaendelea kuwa mbaya. Ndio maana inabidi tushirikiane, tusiombee nchi zetu, lakini tuwe na uinjilishaji mkubwa kusudi Kristo mfalme ayatawale maisha yetu. Lakini upande wa maadili pia, maadili yanazidi kupata changamoto nyingi. Chukulia kwa mfano haya maelekeo tunayokuwa nayo, Yanayozikumba nchi zetu Ulaya imekuwa mbaya zaidi na Marekani, mahusiano ya jinsia moja au watu wanaita LGBTQ sasa hivi inaanza kuwa kama kitu cha kawaida nchi za Ulaya na Marekani. Ukienda kule ukaongelea vibaya kuhusu kitu hicho utapigwa mawe au utapelekwa mahakamani kushtakiwa, kwa nini unawatenga watu hao? Naona hata nchi zetu zimeshatishiwa kutopewa misaada na wakuu wa nchi baadhi ya nchi za Kiafrika hawataki hata kuliongelea, watanyimwa pesa na hizo nchi zilizoendelea. Museveni aliweka sheria kali sana juu ya watu wanaojihusisha na vitu hivyo vya jinsia moja, lakini alipata shida sana, na wakasema pengine hatapata misaada yao, wabadilishe hiyo sheria na kadhalika. Lakini kwa mfano sasa hivi wewe kama Mkristo au labda hata kama ingelikuwa ni Muislamu udhulumiwe kwa namna fulani, pengine serikali za nje hazitapiga makelele sana, ni kama zitapotezea tu. Unaona, ndio hiyo tunasema sasa vita ambavyo si vya msingi tunavikomalia sana, lakini ni vya msingi kwa wakati mwingine, kwa sababu vinaharibu maisha yetu ya kijamii ya kila siku. Tunavikomalia lakini viendelee, ambavyo ni vibaya tunavikomalia viendelee, lakini yale mambo ambayo ni mazuri hayo ndio tunapotezea. Ndipo tumefikia kwa sasa. Lakini vile vile ndio maana kwambia tunaweza tusiwe kama Tanzania na falme tunazozifahamu za kiutawala za kitaifa, lakini kuna falme ambazo sio za kimungu, lakini zinatawala maisha yetu. Wapo watu wana falme zao, wana falme za giza. Unasikia Freemason wana wafalme wao kule, wanayatawala maisha yao. Kuna watu wana falme za kichawi zinatawala. Mtu nakuta yani anautii ule ufalme wa kichawi au ufalme wa Freemason au nguvu za giza. Watu wanapewa masharti na wanayafuata, magumu kweli. Sasa tunataka huyo Kristo avunje hizo falme zote, avunje hizo nguvu za giza, na Kristo ayatawale maisha yetu. Sasa tuone neno la Mungu kwa umuhimu wake ambalo linatoka somo la kwanza kitabu cha Danieli sura ya 7 aya ya 13 mpaka ya 14. Nikuombe utafanya tafakari binafsi. Somo la pili kutoka Ufunuo sura ya 1 aya ya 5 mpaka ya 8, ufanye tafakari binafsi. Kutokana na muda wetu, mimi nitasoma somo la Injili na kuwashirikisha neno la Mungu. Somo la Injili natoka Injili ya Yohane sura ya 18 aya ya 33 mpaka 37. Inasema hivi somo la Mungu, neno la Mungu. Pilato aliingia ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamjibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu?" Pilato akajibu, "Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini?" Yesu akajibu, "Ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa." Basi Pilato akamwambia, "Wewe u mfalme basi?" Yesu akajibu, "Wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu." Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Somo hili la Injili tuliletewa la Injili ya Yohana, kama nilivyosema, ukifuatilia neno kwa neno, mstari kwa mstari, unaona kabisa unajidhihirisha kwamba Yesu Kristo ni mfalme. Yesu amepelekwa mbele ya Pilato, Pilato ambaye alikuwa ni mfalme wa Kirumi, mtawala wa serikali ya Kirumi iliyokuwa inatawala kule Palestina, Yerusalemu kote kule, na kuendelea sehemu mbalimbali. Sasa na waliomleta ni Wayahudi wenzake. Na kwa nini wanamleta? Ipo sababu ya msingi.
Hawakumtaka, waliona ni kama anawaharibia utaratibu wao wa maisha, na wakataka, wakaona kwamba pengine hawezi wakamfanya kitu kikubwa wao peke yao, wakampeleka katika vyombo vya dola mbele ya Pilato. Na unaona alivyomshtaki kwamba huyu bwana wanamshtaki kwamba anajiita kwamba yeye ni mfalme. Hiyo ni kosa kubwa sana. Mfalme alikuwa ni Kaisari, alikuwa anaishi Roma, ambaye alikuwa anatawala hilo lote, eneo lote. Kwa mtu yote kujiita mfalme, maana yake ni kama kosa kubwa. Ni kama sasa hivi jitangazie kwamba wewe ni rais wa Tanzania, wakati tunayemfahamu ni Mama Samia ndiye rais wa Tanzania. Uone kitakachotokea kwako, hali yako itakuwa mbaya sana. Ni kosa kubwa sana la kijinai, treason, uhaini kabisa. Unataka kupindua serikali. Kwa Yesu ndio alimshtaki kwa hili, wanampeleka kwa Pilato. Lakini Pilato unaona anampaka anamuuliza Yesu, kwa nini wamekuleta hapa? Hivi wewe ni mfalme? Na Yesu anamwambia, je, ni wewe unasema watu wamekuambia? Sasa kwani mimi ni mfalme, ni Myahudi? Wayahudi wenzako ndio wamekuleta. Na Pilato ukae ukijua alikuwa anahangaika, Anahangaika hapa kwa sababu mke wake na Pilato alishaota ndoto. Ndoto ukisoma Mathayo 27 mstari wa 19 inasema hivi: naye alipokuwa ameketi katika kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea ujumbe akisema, usiwe na jambo lolote na yule mwenye haki, kwa maana leo katika ndoto nimehangaika sana kwa ajili yake. Bwana hangaika kwa ajili ya Yesu. Kwa akasema, bwana, mtu huyu mwangalie kwa umakini. Pilato yuko kwenye kiti cha hukumu, na hiyo itakuwa ilimchanganya akili. Lakini unaona Pilato kama mtawala wa kidini, mpaka anahangaika, haoni kosa kwa Yesu. Ukiendelea kusoma maandiko ya matakatifu, mpaka anawaambia wale Wayahudi asema, je, tumfungue Baraba ambaye alikuwa ni jambazi au Yesu? Anatafuta namna aweze kumnusuru Yesu, lakini wanakataa. Ndio mwisho wa mwisho akanawa mikono. Bwana akasema, mimi sioni hukumu kwa mtu huyu, sioni kosa. Akanawa mikono. Yesu akatiwa nguvuni. Na mnakumbuka kilichoandikwa msalabani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Kama walikuja baadaye kukiri pale juu ya kichwa chake. Bwana nataka kusema maneno haya bado yanatuonyesha kwamba Yesu ni mfalme. Mimi nimalizie kwa maneno machache. Nimetoa elimu, nimewashikishia elimu hii, lakini kilicho cha muhimu si kujua elimu hii. Kilicho cha muhimu ni kumfanya Kristo awe mfalme wa maisha yako. Na mimi ningekushauri chukua hatua tu moja kwa moja. Tubu dhambi zako, mwelekee Bwana. Tunakaribia mwisho wa mwaka wa kiliturujia, hata mwaka wa kawaida tunakaribia kwanza mwezi wa 12, mwaka unaisha. Kama mnavyopiga mahesabu yenu, mlivyoendesha biashara yenu, mlivyofanya kazi zenu, mnavyopanga miradi ya mwaka kesho na kukamilisha miradi ya mwaka huu, na mnavyojipanga kwa mambo yote ya mwaka kesho, panga kuwa chini ya ufalme wa Yesu. Tubu dhambi zako, anza kuishi vizuri, mwelekee Mungu, soma neno la Mungu, ishi vizuri na watu. Jitahidi kusudi jina lako liwe limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Mambo unayoshughulika nayo ujue yatapita. Biashara zako, elimu yako, kazi unayokuwa nayo, mali zako zote. Fikiria watu wote waliokuwa na mali, waliokuwa na falme nyingi, wote hao wameondoka, lakini jina lako hakikisha limeandikwa katika kitabu cha uzima, ili hapa duniani na huko baadaye, hasa baadaye baada ya maisha haya, uweze kumwona Yesu kwa Yesu. Litafakari hili na lifanyie kazi. Tuombeane, Kristo hazidi kuyatawala maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Nikutakie sherehe njema ya Yesu Kristo Mfalme.
Kwa mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana.
Na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.